Mbunge wa Mbeya Vijijini Oran Njeza ametaka kuharakishwa kwa mchakato wa uanzishwaji wa wakala wa maji vijijini, kwani pamoja na serikali kupeleka fedha nyingi kwenye miradi ya maendeleo ya maji, miradi mingi imeendelea kuwa ni hewa. Akizungumza wakati alipokuwa akichangia makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Maji na Umwagiliaji kwa mwaka wa fedha 2017/18, Mbunge Njeza amesema wakala huo utaweza kusimamia na kudhibiti fedha za miradi ya maji nchini.
Ukiwa na moyo inabidi vile vile uwe na maini. Nafikiri hapa leo tunazungumzia ni namna gani hawa tuwasaidie kwa moyo wao ule, vile vile wapewe na maini. Mwenyekiti, bajeti ya maji ni muhimu sana kwa Tanzania, lakini mimi nakubaliana na wenzangu wote ya kwamba hii bajeti iongezeke. Tozo ya kuongeza ya 50 ni muhimu mwenyekiti, na tusipinge hapa. Kuna wengine wanafikiria ukiongeza hiyo labda itaongeza inflation. Hapana, mafuta tunanunua kwa dola. 2015 dola ilikuwa 2150, leo ni 2200. Hata tukiongeza hiyo 50 haina impact yoyote kwenye inflation. Na ukiongeza hiyo 50 kwa ripoti ya EWURA tuliingiza mafuta kwa ajili ya matumizi ya Tanzania kama milioni bilioni 3.4. Ina maana tunaweza kuongeza kwenye budget zaidi ya bilioni 170. Ni hela nyingi. Lakini mwenyekiti, ninachoomba mimi hapa, kwa sababu kuongeza mapato ni swala lingine. Je, haya mapato na kwenda kuongezea kwenye kikapu gani? Unaweza kwenda kuongeza kwenye kikapu ambacho kimetoboka. Na hilo ndiyo tatizo tulilonalo. Kwa sababu sekta ya maji, kwa experience nilionayo kwenye jimbo langu, haina control kabisa. Hela zote zinazopelekwa hazifanyi kazi ile inayotakiwa. Mwenyekiti, toka 2010 halmashauri ya wilaya ya Mbeya ilipewa zaidi ya bilioni 6.2, lakini leo hii ninapozungumza, katika miaka yote hiyo hakuna mradi hata moja ambao unafanya kazi kwa hizo pesa zilizokwenda. Sasa tunaweza kuzungumzia hapa kuongeza pesa, unaongeza maji kwenye kikapu ambacho kimetoboka, unafanya kazi ya bure. Kwa hiyo mimi ninachoomba hapa, yawepo mambo mawili: iongezwe pesa kwenye budget kusaidia maji, lakini kuwe na udhibiti vile vile wa pesa za maji. Na udhibiti huo, mwenyekiti, utasaidiwa kwa kuunda kile chombo cha wakala wa maji vijijini, na hiyo utekelezaji wake uje mara moja. Nalisema hilo kwa uchungu mkubwa kwa sababu mwenyekiti wa bunge hapa ni mashahidi, niliuliza swali kuhusu matatizo, changamoto ya maji Mbalizi, nikajibiwa kuwa hakuna matatizo ya maji Mbalizi na maji yako ya ziada, na wananchi mpaka leo wanashangaa. Mwenyekiti, hiyo miradi ambayo sisi tulipewa yote, ukiangalia orodha ya wizara inaonyeshwa hiyo miradi imekamilika. Sasa unauliza, huyu ni nani anayemdanganya waziri? Ukionyesha miradi imekamilika, wananchi nao kule wanajua kuwa miradi imekamilika.